Taratibu na sheria za kuoa zimepishana sana baina ya jamii, dini na hata mila na desturi, lakini pia hata kiserikali. Wengine wanaruhusiwa kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini katika taratibu zingine hairuhusiwi kabisa kuwa na mke zaidi ya mmoja. Licha ya taratibu nyingine za ndoa kuruhusu kuoa mke zaidi ya mmoja, kumekuwa na wakati mgumu sana kwa mke wa kwanza kukubali kugawana penzi lake na mwanamke mwingine. Lakini pia hata wale wanaotakiwa kuolewa, baadhi huwa na moyo wa kusita pale anapojua mwanaume anayetaka kuolewa naye tayari ana mke wa kwanza, kwani wengi hutamani kuwa na mume wa peke yake. Na ndivyo ilivyokuwa kwa binti Yusra, ambaye licha ya kulelewa katika utaratibu ambao anajua inaruhusiwa kuolewa kama mke wa pili, lakini kwake ilikuwa ngumu kukubali kutokana na matarajio yake ya maisha. Lakini baada ya kujua ukweli, ndoa ilifungwa haraka. Lakini kabla hatujaendelea, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha kengele iliyo pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Yusra ni binti aliyezaliwa katika familia ya dini sana, na licha ya yote alilelewa katika mazingira bora yaliyomwezesha kupata kila anachohitaji, lakini pia kusoma katika shule na vyuo vilivyompa elimu bora. Wakati wote wa ukuaji wake alikuwa akitamani sana kuja kuwa na maisha mazuri na familia bora kama ya baba na mama yake. Alitamani kuja kuwa na mume na watoto wake. Binti huyu alikuwa na tabia njema sana, na tangu utoto alipendwa sana na watu kutokana na kuwa na maadili mazuri. Hata ndugu zake walipenda kukaa naye, na ndiyo maana ilipokuwa wakati wa likizo, kila ndugu alikuwa akiwapigia simu wazazi wa Yusra kutaka kujua kama Yusra anaweza kwenda kukaa nao wakati wote wa likizo. Wazazi wake walikuwa wakijivunia yeye, na walikuwa wanajua tu kuwa maisha binti yao hayatakuwa ya shida wala yaliyoharibiwa na dunia. Miaka ikaenda na Yusra akamaliza masomo yake na kuanza kazi. Licha ya kazi nzuri aliyokuwa nayo, bado alizidi kuwa Yusra yule yule mwenye heshima na maadili, na kubwa zaidi, alizidi kuishika dini. Hakuwa kama walivyo mabinti wengi walioharibiwa na dunia. Ukichanganya na uzuri wa sura yake, Yusra alikuwa akiwavutia wanaume wengi sana. Kila mwanaume aliyekuwa karibu naye alikiri kuwa binti huyo alikuwa anafaa kuwa mke. Wanaume wa kila aina walikuwa wakimfuata, kuanzia wenye pesa na wasio na pesa, wenye vyeo na wasio na vyeo. Lakini Yusra alikuwa anajua anachokitaka, hivyo hakuhangaika na yote hayo, kwani alijua kuwa muda ukifika mtu sahihi atakapokuja, lazima moyo wake utajua. Siku moja wakati akiendelea na kazi, alianza kujisikia maumivu makali ya kichwa, hivyo akaomba ruhusa na kurudi nyumbani. Baada ya kunywa dawa za vidonge akiwa nyumbani, hali yake haikuimarika, bali maumivu yalizidi kuongezeka kiasi kwamba alilohitaji wakati huo ni kwenda hospitali, kwani hata mwili wake ulionekana kuisha nguvu. Hivyo akawahi kwenye moja ya hospitali iliyo karibu, na huko ndiko alipokutana na daktari aliyeitwa Hakim, ambaye ndiye aliyekuwa akimsikiliza Yusra. Daktari huyu alikuwa mkarimu sana, hivyo alimhudumia Yusra kwa upendo kiasi kwamba Yusra akajiuliza, je, daktari huyu ndivyo alivyo au ukarimu huu amemwonyesha yeye? Baada ya kupata matibabu, Yusra akaondoka na kurudi nyumbani, na hawakuonana tena na daktari huyo mpaka ilipopita miezi miwili, ambapo Yusra akiwa katika shughuli zake alimwona Dr. Hakimu akipita. Alimkumbuka kwa haraka, hivyo akamfuata, wakasalimiana na daktari huyo akamjulia hali Yusra. Mazungumzo yao yaliishia kwenye kubadilishana namba za simu. Tangu siku hiyo walikuwa wakiwasiliana mara kwa mara, na haikuwa kificho kwa Yusra pia alikuwa amependezwa na tabia za Hakim. Kila wakati walikuwa wakiwasiliana na kuongea, wawili hao walikuwa wakizidi kuwa karibu kila itwapo leo, na baada ya muda wakaanza mahusiano ya kimapenzi. Ilikuwa ni furaha kwa Yusra, kwani alijua amepata mtu aliyekuwa anahitaji kuwa naye maishani. Lakini hakujua jambo moja ambalo lilimbadilisha kabisa mtazamo wake na kumvunja moyo kabisa. Hakimu alidai kuwa alikuwa anaishi na familia yake, hivyo Yusra alijua kuwa familia yake yawezekana ni wazazi wake, na alikuwa hajawahi kufika nyumbani kwa Hakimu, kwani alijua ya kwamba itakuwa si vyema kuanza kwenda nyumbani kwa mwanamume mapema kiasi hicho. Baada ya mahusiano ya miezi 4, Yusra alishangazwa na kujua kwamba Hakimu alikuwa anahitaji wafunge ndoa. Halikuwa jambo baya, Kwani alijua watafika hiyo hatua. Mwanzo alikuwa akisita, lakini hakimu alionekana yuko serious na jambo hilo. Hivyo Yusra akakubali na wakaahidiana kuwa mshenga atatumwa nyumbani kwa kina Yusra. Na kama walivyopanga, haikupita wiki, mshenga akatumwa nyumbani kwa kina Yusra na akaanza kuongea na wazazi wa Yusra. Wazazi walifurahi sana na ikabidi wamuite Yusra kumweleza kile walichoambiwa na mshenga. Yusra akiwa na furaha alikwenda kuwasikiliza wazazi wake, lakini hakuamini alichoambiwa na wazazi wake. Alishangazwa sana baada ya kupata taarifa kuwa alikuwa anakwenda kuolewa kama mke wa pili. Jambo hili hakuwahi kuliwaza, japokuwa anaelewa kuwa imeruhusiwa, lakini yeye hakujiandaa kuwa mke wa pili, kwani alikuwa akitazama umri wake na maisha yake ya baadaye. Alitamani sana kuwa na mume wa peke yake. Ni kweli anampenda Hakimu, lakini suala la kuwa mke wa pili hakuwa tayari nalo. Hivyo machozi yalikuwa akimtoka na bila ya kujifikiria alikataa mbele ya wazazi wake akidai kuwa hayupo tayari. Wazazi wake wakajaribu kumweleza kuwa si vibaya, lakini moyo wake ulikuwa ukiumia. Licha ya ushawishi aliyopata toka kwa mshenga na wazazi wake, Yusra hakukubali kuwa mke wa pili. Hivyo mshenga akaambiwa arudishe jibu kuwa jambo hilo limekataliwa na binti mwenyewe. Baada ya kupata taarifa hizo, hakimu alijua kuwa kilichosababisha hayo yote ni yeye kutosema ukweli mapema. Hivyo akajaribu kuanza kumpigia simu Yusra, lakini licha ya mara nyingi alizopiga, simu yake haikupokelewa wala jumbe zake hazikujibiwa. Yusra hakutaka kujua lolote wala kusikia lolote kutoka kwa hakimu. Alijihisi mwenye bahati mbaya sana. Licha ya siku kupita, hakimu hakuacha kumpigia simu Yusra na alishindwa kwenda nyumbani kwao, kwani alihisi haitokuwa heshima. Na hata alipojaribu kwenda kazini kwa Yusra, aliambiwa kuwa Yusra na siku kadhaa hajaja kazini. Alijihisi kukata tamaa. Yusra naye alishajipanga kumsahau hakimu mpaka siku alipoamka na kukuta ujumbe wa hakimu. Hakimu alimtumia ujumbe mrefu ulioandikwa, Yusra, naomba nisamehe sana kwa kukuumiza kiasi hiki. Najua sikutakiwa kukuficha jambo hili, lakini naomba uniamini, sikuwa na nia mbaya na moyoni mwangu kulikuwa na mzigo mzito sana kuhusu ndoa yangu ya kwanza. Nilidhani nikikueleza naweza kukupoteza na wewe, lakini leo naomba nikueleze ukweli. Ni kweli nilioa miaka 4 iliyopita, na pia sikuwahi kupanga kuoa mke wa pili, kwani nilikuwa nikimpenda sana mke wangu. Tulikuwa na furaha sana, lakini maisha yetu yalikuja kubadilika baada ya yeye kupata mtoto. Kwa neema za Mwenyezi Mungu tulipata mtoto mlemavu ambaye alizaliwa akiwa na matatizo ya kichwa kikubwa na afya yake ilikuwa mbaya sana. Mke wangu hakufurahia hilo, kwani siku zote alikuwa akiongelea kuwa na mtoto mzuri na mwenye sura nzuri, lakini kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Mimi nilikubaliana na hali, maana najua kuwa kazi ya Mungu haina makosa, lakini mke wangu haikuwa hivyo. Alianza kuwa mkali sana na mwenye hasira sana, na mtoto alipofikisha mwaka mmoja, mke wangu alinitoroka na kuniacha na mtoto. Nilijaribu kumtafuta sana na kutaka kujua wapi amekwenda, sikupata jibu. Kiukweli ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu, na tangu hapo nimekuwa nikihangaika sana na mtoto wangu siku zote, na pale ninapokuwa kazini nimekuwa nikisaidiwa na ndugu yangu, na ndio maana sijawahi kukukaribisha hata nyumbani. Nilihofia ukiona au nikikueleza ukweli unaweza kuniacha pia, kwani nilidhani utaona ndoa hii na mzigo mkubwa sana mbele yako. Naomba unisamehe, unahitaji kilicho bora zaidi na kutakia kila laheri. Wakati anasoma ujumbe huo, Yusra alikuwa akitoka na machozi sana. Aliumia sana moyoni, alishindwa ajibu nini. Alikuwa akirudia ujumbe huo kila mara, lakini bado alikosa cha kujibu. Siku 5 zikapita, huku hakimu akijua kuwa ni wakati wake kuanza maisha mapya. Ndipo alipoona Yusra akimpigia katika simu yake. Hakuwa mwoga, lakini moyo wake ulianza kwenda mbio kwa hofu. Hakujua nini ataambiwa. Akaamua kujikaza kiume na kupokea simu. Hakuamini alichosikia, kwani Yusra alikuwa tayari kufunga naye ndoa. Baada ya siku kadhaa, wawili hao wakaanza tena mipango ya ndoa, huku hakimu akiahidi siku mke wa kwanza atakaporudi atakutana na talaka zake. Wawili hao wakafunga ndoa na baada ya muda wakapata mtoto, na yule mtoto wa kwanza alizidi kulelewa vizuri na Yusra ambaye alisimama kazi kwa muda ili amlee mtoto huyo.
Niambie umejifunza nini katika kisa hiki? Niandikie kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi. Tukutane tena kwenye video nyingine.